Imenipa hamasa sana mdogo wangu. Ndio maana nikaamua tu niwaruhusu. Japokuwa nilikuwa nahofia sana kuhusu maisha yako.
Changamoto kubwa sana yangu ilikuwa ni umaskini, lakini namshukuru Mungu nimeweza kuivuka na nimetimiza malengo yangu.
Wewe mbona unataka kuleta viroja huko mjini? Mama.
Tatu tatu, sitembeze moja moja, hapa ni mwendo gambe, yani leo hatunywi soda. Haunijuta nasikia kwenye top 10, ndani pali lone bia na
Maelezo yote nimeshamwachia Siraji, anajua kila kitu.
Naomba niwe wa kwanza kwako. Naomba unisamehe sana kwa kitendo nilichokufanyia leo hii.
Sitaki kuamini ninachokisikia. Siamini ninachokisikia. Haya dada, mimi nikuache.
Haya, mimi nashukuru sana mdogo wangu. Na sawa.
Naona warembo wangu washafika.
Haya, safari njema.
Haya dada, ubaki salama.
Haya, asante. Na wewe ndio nini tena? Yaani wewe unataka kwenda kunitia aibu. Ni nini hiki ulichofanya jamani Nyaso? Mbona unanitia aibu kweli? Hivi unataka kwenda kuishi hivi? Eh? Wewe mbona unataka kuleta viroja huko mjini? Halafu nakwambieni wote mkafanye kile kinachowapeleka. Sio mkalete vitu vya ajabu ajabu. Nitapata taarifa zenu kwa mama mdogo. Yakiwashinda mnarudi. Sawa?
Sawa mama.
Haya, nendeni.
wana bang. Leo goma limenoga, masela na madem tushawaka na mapoda. Tembeza tatu tatu, sitembeze moja moja, hapa ni mwendo gambe, yani leo hatunywi soda. Haunijuta nasikia kwenye top 10, ndani pali lone bia na mashampagne, mikono juu shangilia mpaka kuche. Leo kinanda kitalia zaidi ya mensen. Cheza kama mimi, cheza kwa makini, cheza kwa step, uonyesho na jamini, tingisha kwa furaha, tingisha kwa madawa, tingisha mpaka watu wabaki wanatingisha kichwa.
Mume wangu, kuita kote huko, kumbe huko huku chumbani kimya tu.
Mke wangu, sorry bwana. Si unajua tuna muziki. Sauti ilikuwa kubwa kidogo. Samahani bwana.
Yaani ningekuwa mwizi nishakuiba na naenda na wewe kokote nakojisikia na usijue kama umeibiwa.
Ah, sio kweli bwana. Sio kweli.
Haya basi, inuka twende, wageni wameshafika.
Ah, kumbe wameshafika eh? Ah, basi sawa.
Mbona mnasema wanangu? Kaeni.
Shikamoo.
Marhaba.
Wanangu, karibuni sana. Hapa ndo nyumbani. Kuweni na amani, kuweni huru kabisa. Huyu ndio baba yenu mdogo, simuogope, hana shida. Mume wangu, hawa ndo wale watoto wa dada yangu ndio kuambia naenda kuwachukua. Yule kule mwanzo ni Kulwa au Nyanjige. Najua saizi kidogo watakuchanganya, ila kadri tunavyokaa nao utawazoea, utajua kuwatofautisha. Huyu hapa ni Doto au Nyaso.
Sawa sawa. Karibuni sana mabinti.
Asante.
Sasa mume wangu, kwa nikaonyeshe chumba angalau labda kuoga, kuchange, si unajua. Twendeni niwaonyeshe chumba mkapate hata kupumzika. Nifuateni tu. Hey, baby. Mume wangu, mbona haraka hivyo hata chai hujamaliza jamani?
Nawahi kipindi na dakika 15 tu kutoka sasa.
Shikamoo baba mdogo.
Mara mjambo.
Mume wangu.
Thank you baby.
You're welcome. Huoni watoto?
Okay, baadaye.
Okay, bye. Naomba unisikilize vizuri. Tena unisikilize kwa makini. Maelezo yote nimeshamwachia Siraji. Anajua kila kitu. Sababu mimi nitakuwa busy kidogo ndani ya siku 3 kama 4 sitakuwa ofisini. Nina watoto wa dada yangu wako hapa nyumbani, kwa hiyo kuna vitu vyao natakiwa nivifuatilie. Sitakuwa na nafasi ya kuja ofisini hizo siku 2-3. Ila kila kitu nishamwachia Siraji. Angalizo langu, naomba kazi zifanyike kama nilivyo mimi mwenyewe nikiwepo. Tusije tukaraumiana, vitu visiende tofauti. Nadhani mmenielewa. Samahani mume wangu, tunaweza kuongea kidogo?
Bila shaka tunaweza kuongea.
Ni kuhusu watoto. Wanahitaji kusoma. Lakini shida inakuja, kila mtu ana kitu chake anachotaka kusomea. Doto anapenda.